Mimi naitwa Abasi Omar aka Moringa, Moringa wa Simba.
Watu walikuwa wanategemea ushindi kwenye gemu ya leo, lakini tumeona matokeo yamekuwa ni tofauti. Umeona Al Merreikh wamecheza mpira mzuri, lakini Simba mmekuwa hata dakika za mwisho mmeonekana mkitoa faulu zisizo na maana sana karibu na goli ambazo zilikuwa hatari. Je, unaonaje hiyo?
Blaza, kwanza kwenye mchezo tuseme mchezo wa mpira kuna matokeo matatu, si ndio? Maleki tulikuwa tunaona vibonde, lakini sio vibonde kwa sababu Maleki kwenye rekodi nahisi kama shafika mpaka finali hivi nahisi. Umesikia blaza? Halafu kumbuka walipoteza mechi mbili mfululizo. Lazima wakiingia kwenye mechi ya tatu hawezi kufanya uzembe ule ule kwa sababu mechi ya kwanza anajua makosa ni yapi, wakarekebisha mechi ya pili, wakapigwa tena. Ina maana wamerekebisha makosa kwenye mechi ya tatu.
Leo nyie mmeona ni fresh kabisa kugawana pointi moja moja na jamaa.
Kwanza Simba hapa tulipo kwanza tunahitaji pointi kama tatu nyingine. Alafu kumbuka wanakuja Bongo, si ndio? Kwa Mkapa, si ndio? Ile sio kwa Mkapa, pale ni Simba. Useme uwanja wa Simba, si ndio? Wanakuja Simba pale. Sasa pointi moja kwetu sisi ni vizuri kwa sababu kumbuka tuna rekodi ya mwaka juzi mechi mbili zote tupigwe tano tano, si ndio? Lakini mechi nini pointi moja ugenini. Yaani niko happy sana yani, bigi wa Simba niko happy sana.
Wewe unawaambia nini kwenye raundi ya pili kwenye marudiano wanapokuja huko?
Yaani mimi jamani na hapa kabisa. Wakichezea sio chini, umesikia? Yaani sio chini. Yaani blaza wewe mshahidi. Na hapa goli 10 au 4. Hizi wallahi na hapa 5.
Goli 10 au 4?
Yaani mimi nahama kabila sio Msambaa tena tu. Bila goli 5 sio Msambaa tena. Yaani tukiwapiga 5, bila 5 mimi nahama kwenye Usambaa na kwa Masai.
Nilichokuwa nakiangalia ndicho kilichotokea. Hii mi bado naendelea kusema kwamba man of the match bado anaendelea kuwa Didier Da Rosa kwa namna alivyokipanga kikosi chake. Unaangalia kabisa namna Simba walivyoanza. Simba walianza na beki wanne, katikati walikuwa na midfielders watano, huku watatu kati yao watano wakiwa ni wakabaji, lakini mbele alianza na Chris Mugalu. Na sababu kubwa ya kuanza mbele na Chris Mugalu na ni kwa nini sio Boko ni kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao Chris Mugalu, na imethibitisha Chris Mugalu ni moja kati ya striker wenye uwezo mkubwa. Unaweza usione jukumu mama la kufunga, lakini akawa anaweza kuhold back four yote na akatengeneza vyumba kwa wenzake. Bado Didier Da Rosa anaendelea kuwa ni man of the match ya kila Simba, na ni namna ambavyo Simba sasa kilichokuwa kinawasumbua wakina Van der Broek, kilichokuwa kinawasumbua wakina Patrick Aussems ni namna ya kucheza ugenini. Lakini sasa Simba unaona ni klabu ambayo inaweza kucheza ugenini na ikapata matokeo yaliyokuwa yanatarajiwa. Utakuta watu wengi wakiwa wanalalamika kwa nini Simba haikushinda, lakini pamoja na kwamba Simba wametoa sare, haijalishi matokeo na National Ahli na AS Vita ambayo itapigwa hapo baadaye, nafikiri kwa matokeo yoyote yatakuwa yanaiweka Simba kileleni, na hii inasadifu kwamba Simba sasa ni moja kati ya klabu bora, na kwa hilo tusiwe wanafiki.
Unaizungumziaje Kagere kuingia dakika za mwisho mwisho, dakika 88?
Ni mipango ya mwalimu. Ni mipango ya mwalimu. Kagere ni mshambuliaji mzuri sana, lakini pia na Mugalu ni mshambuliaji mzuri sana. Simba tuna washambuliaji wazuri sana, lakini bado inabaki kwenye mipango ya mwalimu. Yeye ndo anajua kwamba nani ana fitness ya mchezo, nani ameamka vizuri kwa siku husika kuweza kucheza game husika.
Na wale walioachwa vipi? Unazungumziaje kina Morrison? Je, wangekuwepo wangebadilisha matokeo?
Hapana, mimi siamini kwenye kubadilisha matokeo kama wangekuwepo, kwa sababu Simba tumesajili wachezaji ambao tunaamini ni quality player, wote wana uwezo sawa. Unaona? Sasa inapotokea kwamba wachezaji wengine wameachwa, wengine wameondoka, ina maana aliangalia tu kwamba wachezaji gani na uhitaji husika wa mchezo, ndio maana akaondoka na wale, na wale waliobaki watatumika kwenye mechi zingine.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mwalimu wa Simba mimi nampongeza Gomez, alicheza kwa mfumo mzuri sana wa kuweza kujilinda zaidi na kupooza mpira kuliko kuachia nafasi, mechi ingekuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo aliwaachia El Merreikh wajaribu kuja, nafasi ikipatikana wajaribu kuitumia. Kwa hiyo namsifu mwalimu wa Simba kwa mbinu alioingia nazo.
Unajua El Merreikh na wao nao na timu na wao nao na Mungu vile vile, na wao wanajitahidi kuangalia kwamba wapo wamefanya makosa, wamefungwa mechi mbili, kwa hiyo wameshajirekebisha, na ndio maana leo wamecheza jihadi kwamba walikuwa wanataka wapate matokeo, lakini Mungu sio wa kwao, imetoa draw.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.